So kuna njia hapa hivi naingilia hapa kwenda boxing tickets. So battery inaonekana itaisha kiasi hivi, lakini nitaonyesha venye naweza kiasi kiasi. So njia inakaa hivyo, lakini yeah, pengine itabidi tuende hiyo njia ingine sababu, lakini watu wanaonekana ni wengi wanaingia hapa ndani, so inaweza kuwa hapa hivi ndio watu wanachukua tiko. So ukiona kuna watu wanatembea huko, kuna watu wanacheza bake, kuna watu wanafanya tizi tofauti tofauti. So ndio hao watu wanacheza volleyball, wanafanya matizi eh? And these people like all look very fit. Cambodia 2023. So yeah, iko hivyo.
State
Yeah.
Find the main ticket main office.
I know. Hey man, how are you? Okay. All right. You're looking for tickets for football? Football tickets, no? Okay. Thank you. But yeah. Iko hivyo. So watu wa Man U, watu wa Bayern wako hapa. Yeah.
Yeah, that side, isn't it?
Shit. You sure? I feel like the office might be on this side. Yeah, hii ndio study. Lakini unaona watu wanacheza bake. So complex iko kubwa kiasi kama Kasarani hivi. Lakini design tofauti. Unaona? Ukiangalilia nje haionekani kubwa. Haiko juu sana hivyo. Lakini pengine imechimbwa chini. Inaonekana inaweza kuwa imechimbwa chini. So iko hivyo. Tunajaribu kupata penye wanauza tiko. It's for basketball, weightlifting. Yeah, so inaonekana 32nd SEA Games. So hiyo ni Southeast Asia Games zilikuwa hapa hivi 2023. So hapo ndio wana advertise. Unaona Cambodia 2023 hapo hivyo kwa stadium. Na umesikia hiyo muziki iko na hype. Jamaa wanacheza marege. Tu wako na shati za PSG huko hivyo. So hivyo ndio kunakaa. Magari zimetulia tu. Sana sana ikifika saa 12 huko hivyo ndio hey, huwa inashika shika kiasi. So stadium inaonekana ni hapa hivi. Najaribu ku Volleyball Federation. You know.
Right there.
Ah, that's the entrance. So kuna stadium inaonekana hivyo kama hatutaweza kuingia ndani.
I think the office. You wanna have a look in there?
Yeah. All right. You can ask anyway. Is for the Volleyball Federation. Kuna watu wanafanya tizi kwa uwanja, sijui unaingiaje hapa hivi.
Look in there. Yeah. Probably. People are walking in. So hii ndio stadium. Pengine tutaweza kuingia hapa kesho. Angalia game. Ukipata tiko. So hey, how you going, man? You speak English?
Yes.
Oh, we're trying to find tickets for tomorrow's game.
Little. Tomorrow?
Yeah, Cambodia versus Pakistan football game.
I don't know too.
You don't know?
Yeah.
You don't know if there's office for football?
The entry is this way. The main entry.
Yeah, you can ask at in front
Oh, okay.
Okay.
of stadium.
All right. Thanks, man. No worries.
You should put your camera down because I'm not sure if it's supposed to.
To film.
Yeah.
Ah. If they say no filming, I'll stop it. You know, but huko hivyo ndio inafanana.
Pakistan
Is it? Ah, hii ni timu ya Pakistan wanakuja kutrain hapa. Inaonekana.
VIP seats.
So, VIP hapo juu hatutaweza kuingia. So it doesn't look like there's, you know.
I think the front entry is at the front of this building.
Ah,
Where the back is.
okay.
Oh, security.
So we can go around.
Oh, I can ask him.
Yeah, let's ask them. This is where we could have gone through, you know. So, hi, how you going, man? We're looking for tickets for football. Football tickets.
Whoa,
Okay. Okay. We go around? Okay. Well, thank you. Thank you. Yeah. So tunaenda mpaka hiyo side ingine.
You get a private tour.
I know. Unaona vile inakaa ndani ya stadium. Stadium. Najaribu maslang hapa hivi lakini hazishiki.
Right here.
Is it here? Hello. We're looking to buy tickets for tomorrow's game.
The kids there. It's obviously over there.
This one. Okay. All right. Okay. Thank you. No worries.
I have to ask everyone, bro.
I don't know why I keep using my left hand, you know.
You can obviously see it this way.
It makes everything easier if we get the exact place, you know. So now we still have to look.
Yeah, you say it that way.
They look like AFC officials. They even got the badge, you know.
The referee.
Yeah, probably. That looks like the referee for the game. So we're giving you exclusive content hapa hivi. Umeona timu ya Pakistan, umeona stadium, umeona ma officials. Karibu kila kitu umeona hapa tu kwa kona. So battery ikiisha utajua, umeshajua. Hiyo there's an entry there, over there. So huko hivyo ndio penye unaingilia stadium.
បាទរង្វាន់ជាច្រើនបាទកំពុងតែបាទត្រៀមបាទសម្រាប់បាទ ក៏ដូចជាបងប្អូន បាទគូស្រស់ជាល្អផ្ដល់ជូនឥឡូវនេះគឺផ្ដល់ជូនទៀតហើយ បាទរថយន្តបាទដល់ទំនើប
Alafu hapa hivi pia kuna event inafanyika. So sielewi kilugha lakini yeah, watu wanafanya badminton.
ចាប់គូហើយបាទចាប់មួយគូគ្នាយើងឬមួយខាងលើនោះបាទ
Oh, it's boxing.
Yeah. Is it where? But the entrance is over there
ប្រាប់ឲ្យច្បាស់ណាស់
to the stadium. All right.
Why is it so confusing?
That's what I tried to say. You ask somebody. Hello. Hi. We're looking to get tickets for tomorrow's game. You know where we can find football game? Tomorrow?
Yesterday.
Hi.
Just for tomorrow, right?
Yes.
Yeah, tomorrow, yeah.
Football.
Yes, football. At the gate. Okay, thank you.
Yeah.
No worries. But I've been trying to tell you, bro. It's like,
This must be, I thought this be like a big office here.
ជាមួយនឹងបាទ ប៊ូស្រង បើគុន ខ្មែរ បាទអ្នកខ្លាំង ពូកែនឹង ទទួលបាន ឡាន គោពីប៊ូ ស្រង
yeah. So kesho kuna boxing fight. Watu wa boxing wako hapa hivi kwa wingi.
OK បាទកុំភ្លេច ចូលរួម ទាំងអស់គ្នាណាបាទអូ អរគុណបងបាទគ្រប់គ្រង ប្រកេះទៅក្នុង ហើយបាទ
You know? So wanafanya competition. Ukiona kuna kompe ndio hao watu wao kwa TV.
OK ហើយខ្ញុំធានាជូនសម្រាប់ រសជាតិបាទ រសជាតិក៏ឆ្ងាញ់បាទ ហើយសំណាងក៏ច្រើនទៀត ព្រោះការសំណាងយើងអាចមើលឃើញទេណា
So boxing game. Ukitaka kununua tiko pia ni hapo hivyo. So iko hivyo kiasi. But I think the battery is about to finish, which will be cool. Either way, we've done more than enough. So development zinaendelea hapa hivi, ukiangalia unaona vile iko. Power Plus.
Is that the office? That's pretty small.
Is it? That looks like the toilet. Pretty sure it's at the gate. You probably just buy it at the gate. So there's a language. Yeah. These guys.
Maybe there.
That's the police. I don't think you can just walk in there. Yeah. So hapa hivi ndio nje ya stadium vile kunakaa, vibanda ziko kwa wingi. Alafu yeah, hapa ndio tunatafuta matiko tuone kama tunaweza pata. Tumefika, tumetembea tembea, lakini tumefika.
I want to get tickets for the game tomorrow. What's the difference?
Tuko hapa hivi tumenunua matiko mbili. So tiko moja ni 4 US, $4 US. So hiyo inakaa kitu 5 so. 5 so kununua tiko moja. Jamaa, jasho inanitoka. So unaona nikikuwa serious hivi, unajua nimeweka nguvu. So lakini iko hivyo. Tumepata tiko. So tumepata matiko. So saa hii tunaendelea kwenda nyumbani, yani kwa hoteli penye tunakaa. Hello. Hi. How are you? You good? Thanks, man. We finally got some.
Are you vlogging?
Huh?
Are you vlogging?
Yeah.
Do you have a YouTube channel?
Yeah, man.
What name? What the name?
Boom, I'll show you. So we just went and got some tickets for tomorrow's game.
Oh,
You know, Cambodia versus Pakistan?
yeah.
Yeah. Oh, yeah. So, yeah, this is my YouTube.
You will post it soon, right?
Huh?
You will post it soon.
Yeah. I'll post it.
This one?
Yeah.
Okay.
Yeah.
I will subscribe it.
Okay, no worries, man. Thanks, hey. All good. Yeah, so huyu jamani alikuwa naongea na yeye, nikamuuliza mambo ya scooter. Sasa hii nimekutana na yeye tena, anataka kujiona kwa YouTube, so nimempea channel yangu, asubscribe kiasi, ajione. Atajitafuta kiasi, lakini atanikumbuka kwa sababu ataona shati yenye nimevaa. So kabatri kana kufa kufa, lakini hapa hivi ni kwa koti. So koti nakaa hivyo, unaona, karibu tu na stadium. So na alafu kuna chai hapa hivi, mpaka kuna Domino's, kuna Pizza Hut, kuna Domino's. So hizi ni makampuni zenye ziko Australia pia, ukiona. So But the show ziko hapa. You know, you wanna get some Domino's? So tunaingia Domino's tuone vile yenye wako nayo. So advertisement, unaona, buy one get one free. So acha tuone vile inakaa madeal zao. So bei iko hivyo. Hello. Yeah, good, good. So bei ni kama za nyumbani tu. Za, yeah. Mnaona hapa hivi kuna hizo makuku na manini, alafu kuna bei hapo hivyo. Sorry, I won't make video for you. Just looking, because it's like Domino's. I've been traveling, you know.
Yeah.
Yeah, I didn't see Domino's. I see Pizza Hut over there. I see.
Yeah, today buy one get one free, sir.
Oh yeah?
Yeah.
Yeah, sure. I might check it out or something, you know. No worries, man. Thanks, hey. Yeah, so iko hivyo. Bei haiko tofauti. Bei ni kama ile ile tu. So hapa ndio kwa mall. It's like, yeah, wanauza vitu kama tu za nyumbani, alafu wako na mapikipiki.
Yeah, bro.
All right, yeah. So hapa hivi kwa mall pia tunaweza ingia tuone vile inakaa. Alafu kila pahali penye unaenda kuna bendera yao. Bendera yao iko na hiyo picha ya penye tulienda jana, Angkor Wat. So hivyo ndio kuko. Mall inakaa hivyo. Unaona? Yeah. So, tuko ndani ya super. Unaona? Mi goreng ama Indomie. Inaitwa Indomie. 40 bob. 40 bob, yani 1000 real. Pesa ya huku inaitwa real. Lakini huku kunakaa hivi. Unaona? Kawaida tu. Tofauti si mingi. Hizi ma pasta paste, pasta sauce, ma pasta, vitu kawaida. Mchele. Yeah. Hizo mafuta za kupikia ziko mingi, extra virgin. Kuna mananasi ziko kwa tin, alafu kuna tuna. Ukijua tuna unajua. Mimi sijui kama watu wanajuanga. So spices, alafu kuna chumvi, vitu kama hizo. Kuna duck duck ile ya ku clean choo, sunlight. So ma specials ziko hapo hivyo. Alafu kuna cold section, unajua vitu za kawaida. Kuna dumplings, hapo kuna kuku huko hivyo. Yeah. Chinese cabbage buns. So hizi chakula za haraka haraka, lakini hivyo ndio kunakaa. Alafu huku hivi kuna fruits. Fruits zinakaa hivi, sijui kama ni seedless ama seeded. Seedless, zote ziko seedless. Alafu hii haisemi. So yeah, hii inaweza kuwa tofauti, lakini inaonekana mingi ni seedless. Alafu huku hivi kuna fruit section. Hivyo tu kuna ma dragon fruit, dragon fruits za yellow, za pink, avocado, mandizi ndogo ndogo, yani ndogo ndogo. Kuna tamarind, hii ndio nadhani unaitwanga mkwaju, lakini yeah, ni mingi sana, siwezi chukua kwa sababu narudi ya Australia siku 5 hivi na sitamaliza. Bure, bure ningenunua. Mimi hupenda kukula hiyo. So hivyo ndio kuko. Kuna fruits zingine hapa hivi tofauti sana. So sijui zinaitwa inakaa kama strawberry lakini inaitwa salak.
So hizo naweza jaribu pengine. Kuna fruits zingine tofauti tofauti, lakini hizo zenye mnajua tu. Alafu hizi ni mbunwe, inaitwa gooseberry. So hapa hivi wanauza mbunwe, kwa Kibukusu tunaitwa chimbunwe, sijui huko zinaitwaje. Kuna zingine hapa hivi